Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tunakutana katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mapya yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo mezani tunayo habari inayohusu kesi ya afande. Afande aliyedaiwa kuwatuma wale vijana ambao ilidaiwa kuwa walitekeleza kazi yake na baadaye kujikuta kwamba wametenda makosa, ambapo katika kesi hiyo maarufu kama waliotumwa na afande walikuwa ni vijana ambao wengine ni wafanyakazi ndani ya majeshi kadhaa nchini Tanzania, ambapo katika kesi iliyokuwa inawakabili ni kwa makosa ya kumbaka mwanadada binti wa Yombo na kisha baadaye kumwingilia kinyume na maumbile. Siku za hivi karibuni tulipata kushuhudia mahakama jijini Dodoma ikiwahukumu vijana hao maarufu kama waliotumwa na afande kifungo cha maisha gerezani, ambapo baada ya hukumu ya vijana hao jambo pekee ambalo lilikuwa limebaki ni kuhusiana na mijadala juu ya aliyewatuma. Je, aliyewatuma atapata adhabu gani? Ama je, aliyewatuma atachukuliwa hatua za kisheria? Je, aliyewatuma atapata adhabu sawasawa na waliotumwa? Watu wengi wamekuwa wakitengeneza mijadala mikubwa sana juu ya afande aliyewatuma wale vijana ambao siku za hivi karibuni tayari mahakama imekwisha kuwahukumu kifungo cha maisha gerezani, ambapo wengi bado wamebaki katika sintofahamu ya kwamba ni kipi kitakwenda kufanyika juu ya afande ambaye aliwatuma. Afande huyo si mwingine ni Fatma Kigondo, kama ambavyo inadaiwa katika sehemu mbalimbali ama kama ambavyo anatajwa katika sehemu mbalimbali na vichwa vingi vya habari. Sasa baada ya siku kadhaa kuwa zimepita baada ya wale vijana kuwa wamekwisha kuhukumiwa tayari, kilichokuwa kimebakia ni kuona je, kesi ya afande itafikia wapi ama maamuzi ya kisheria juu ya afande aliyewatuma wale vijana yatakuwaje, ambapo unafahamu ya kwamba wakili msomi Peter Madeleka amekuwa akilivalia njuga sana suala zima la kesi ya afande ama suala zima la afande ama sekeseke ama sakata la afande kuwatuma wale vijana, ambapo wakili msomi Peter Madeleka amekuwa akipambana kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha haki inapatikana. Sasa basi, leo tarehe 7 ya mwezi huu wa 10 na mwaka huu wa 2024, mapema wakili msomi Peter Madeleka ameweza kuzungumza yafuatayo. Amesema, na mnukuu hapa: leo tarehe 7 Oktoba 2024 nimefika mapema sana kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma ili kuhakikisha afande anatendewa haki kwenye tuhuma za ufiraji. Inawezekana kabisa tukawa na Dodoma isiyonuka kama kila mamlaka itatimiza wajibu wake ipasavyo. Lakini pia baada ya masaa matatu kuwa yamekwisha kupita, wakili msomi Peter Madeleka akaja na ujumbe mwingine unaosomeka kama ifuatavyo: Kuna mambo yanahuzunisha sana. Tupo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, lakini tumeambiwa kwamba kesi ya afande eti haijapangiwa hakimu.
Kwa hiyo itaahirishwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu, yaani ni kweli inahitaji zaidi ya mwezi mmoja kwa kesi kupangiwa hakimu? Haya ndiyo mambo ambayo ameyazungumza wakili msomi Peter Madeleka siku hii ya leo, kwa maana kwamba anatutaarifu ambayo yameendelea ama ambayo yametokea katika siku hii ya leo. Ama anaweza kusema ya kwamba wakili msomi Peter Madeleka anatujuza kilichotokea katika siku hii ya leo, ambapo tunapata kuona ya kwamba kesi ya afande haijapangiwa hakimu bado, hivyo imesogezwa mbele, kwa maana kwamba mpaka watakapoipangia hakimu na mambo mengine yatafuata. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, kufuatia hiki ambacho kimekuwa kikiendelea ama kufuatia sakata la kesi ya afande na mambo kadha wa kadha ndani ya kesi ya afande, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Hebu share maoni yako nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia useme, je, unafikiri ni kipi ambacho kitafanyika juu ya afande anayedaiwa kuwatuma wale vijana ambao siku za hivi karibuni walikula nyundo ya hakimu kwa kutumikia kifungo cha maisha gerezani? Unahisi nini kitafanyika ama ni kipi ambacho kitakuwa matokeo rasmi juu ya afande anayedaiwa kuwatuma wale vijana na kutekeleza yale matukio ambayo waliyatekeleza? Mtazamaji wangu, hii ndio habari ambayo imejiri siku ya leo katika viunga vya makao makuu yetu, nasi tumeichakata kutoka kwa wakili msomi Peter Madeleka na tunaisogeza kwako ili nawe pia uweze kutoa mtizamo wako ama uweze kupata kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea juu ya kesi ya afande ambaye wako wengi ambao wanahitaji kuona maamuzi ya kisheria yanafanyika juu yake. Mimi sina la ziada, ni kuache uweze kutafakari kwa kina juu ya hili na uwe na muda mwema. Ninakutakia siku njema na Mungu awe nawe, ili kusudi uendelee kutufuatilia kwa ukaribu sana, nasi tuendelee kukujuza mapya na yanayojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania.